Ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yuko na ziara ya kikazi hapa kanda ya Ziwa mkoani Mwanza. Na kama ambavyo unaona, haya ni maboti ambayo yametolewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Si maboti tu bali na vizimba. Nitakuwa naye mgeni ambaye atatuelezea nini kimetokea hapa siku ya leo, kuanzia wanapokea mpaka hivi sasa hapa katika ziwa hili la Victoria.
Habari.
Salama.
Habari mzima.
Mzima kabisa, wewe?
Naitwa Baltazar Nkanga. Ni afisa uvuvi mkuu kikosi cha udhibiti uvuvi haramu mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Hapa tulipo leo tumepokea ugeni wa Mheshimiwa Rais na kwa wavuvi wamefurahi sana.
Ndio.
Tumepata boti 55.
Ndio, hongera.
Boti 55 zote zinaenda kwa wavuvi ambao mama aliahidi atawapelekea na wavuvi wanaenda kufanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunachowashauri wavuvi, tufanye kitu kimoja ambacho mama amezamiria.
Ndio.
Lazima samaki wavuliwe kwa kiwango tunachotumia sheria yetu ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na regulation ya mwaka 2009 na amendment ya 2020.
Ndio. Ndio.
Ndugu mtangazaji, karibu sana.
Asante. Pengine hii ina maana gani kwenu nyie wavuvi baada ya kupokea hii?
Sisi kwetu imetupa changamoto moja kubwa sana. Sio changamoto kama changamoto. Yaani changamoto kwa wengine ambao wanajua waliopata hizi boti waangalie tunataka tufanye nini, tuende mbele. Tumemisi wapi? Na mbele tunapataje samaki wengi ili tuingize kipato kikubwa cha nchi.
Okay.
Tulikuwa tuna viwanda vingi sana kwa ajili ya sangara, lakini vinapungua. Lakini nadhani kuanzia sasa hivi kwa hizi boti mpya, kwa sababu hizi boti tunasema ni ecosystem ambazo zinafanyika ni Tanzania nzima, Tanzania na Zanzibar.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Inaenda na uchumi wa blue.
Pengine tathmini ya uvuvi kabla ya kupokea hivi vifaa na baada ya kupokea itakuwaje?
Sitakuwa msemaji mkuu sana wa ile issue, lakini issue ya kufunga giza ya dagaa, tunataka dagaa wale wanakuwa wanaenda, sababu maisha ya dagaa tunajua ni muda mfupi. Kwa hiyo akikua baada ya mbalamwezi kwisha wanashuka, lakini tukienda na hii system, tukienda hizi hatu target dagaa. Hapa tuna target samaki wakubwa, sangara. Na ukiangalia upande wangu, mkono wangu wa kulia, unaangalia hizi ni keji.
Ndio huko. Okay.
Hizi keji tunafuga samaki aina ya sato.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ambao kitaalamu wanaitwa Oreochromis niloticus.
Yes.
Hawa sato ukiwafuga hapa kwenye hizi keji, kwenye miezi 4 mpaka 5 ukiwalisha vizuri, unavyoweka kama ni umeweka PCF 7, F8, unatoka tons of money. Sawa? Mimi nitakachokuomba kitu kimoja, waandishi wa habari. Siku moja naomba mtembelee ofisini niwape data kamili. Nadhani naona muangalie na hizi keji. Kwa nini Mheshimiwa Rais amekuja kutoa na hizi keji? Wanufaika wa huu mkopo wa mama ni boti pamoja na keji na wavuvi wa dagaa. Kwa hiyo tunavyoendelea, tunaendelea hii tunaendelea ni issue kuhakikisha kwamba uvuvi haramu unaisha na uvuvi halali unakuwa nini, sustainable. Sawa, tunasema sustainable fisheries.
Na pengine wewe umesema ni afisa wa hapa. Pengine nini huwa kinasababisha uvuvi haramu?
Uvuvi haramu kwa jambo moja au lingine ni sawa, ni kama haramu nyingine tu. Ni sawa kama ni mwizi, mvuta bangi anaenda, kwa hiyo lazima tupigane naye.
Kwa hiyo baada ya kupokea hivi vifaa uvuvi haramu utapungua?
Mimi nakubaliana na wewe, tunachoongelea kitu kimoja. Kwa long lane ya mama tunaamini kwamba hizi boti zikienda kule, kwa sababu hizi tunapelekea wavuvi na watatumia. Tunataka wavuvi wengine wakiona wamepata hizi fiber, wakiona wamepata manufaa, waache kwanza cha kwanza kutumia mitumbwi ya boti, yani ya mbao, watumie issue za fiber.
Okay.
Tuna conserve nini? Misitu.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Tutumie fiber tu conserve misitu. Na uzuri mama alisha promise kwamba amewapa mkopo na hauna riba.
Watalipa, wengine nao wanapata. Na sasa hivi tunavyoongea, sisemi kusema sana, lakini mama anajua kwamba zinakuja zingine, kwa hiyo watapata tena wengine. Kwa hiyo tunaamini wavuvi watapata vifaa vizuri kabisa, sawa, vya uvuvi, na tupunguzane kwanza, tupunguze kwanza issue ya misitu kukata miti, tupate fiber kama hizi mnavyoziona. Na issue nyingine kwenye uvuvi, sawa, tunasema issue moja inaitwa aquaculture.
Ndio. Ndio. Okay, ikiwa na maana gani?
Aquaculture ni ufugaji wa samaki under captive, sawa, kwenye vizimba au kwenye mabwawa, sawa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tunapofanya, unavyoona hivi vizimba, hivi vizimba unafuga samaki wa kutosha.
Ndio.
Ukimaliza hapo unavua, unafanya yako, unaweka nyingine, sawa. Sasa tofauti na kwenye mabwawa, mabwawa kuna complication nyingine nyingi, sawa. Lakini kutokana na mama alivyosema, anasema kwamba tumalize issue ya vizimba na uvuvi haramu uishi. Ndio maana ukiangalia kwenye logo aliyokuja anasema anataka kuongea na uvuvi ya kwanza, anasema Mwanza bila uvuvi haramu inawezekana.
Inawezekana.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.